Leo nimeamua kutembelea kiongozi. Wewe ndio nani?
Mi najiita Voka wa Bungoma. YouTube channel ni Voka wa Bungoma.
So ndugu man, imekuwa while sana online hatukupati. Shida imekuwa kwa ni nini hivi?
Kiongozi, 2 years ago nimekuwa na changamoto mingi. Sasa mafani wangu,
Ni changamoto kama gani hizi?
Sasa nilikuwa na changamoto ya simu, kamera. Unajua niliibiwa vitu mingi sana, sasa sikuwa napatikana tena, lifestyle ikabadilika.
Oh, uliibiwa kwa nyumba?
Eh, niliibiwa hivyo sasa nikakosa otherwise. Sasa nikaamua wacha nitulie tu, ile siku nitapata simu yangu ni sasa ndo nirudishe mafani wangu, lakini msiboeke sana, nimerudi.
Oh, saa after umeibiwa ulikuwa bado huku town ama ulienda home kama utulie kiasi? Juu tumekupotea for a while. Online upatikani, saa tulikuwa tumeshangaa.
Mafani wangu poleni sana. Nilitoka Nairobi kaamua acha nirudi kijiji kidogo nisikie vile maneno. Unajua ukiibiwa vitu ya pesa mingi na ni kitu ambayo unategemea, lazima ukuwe na ka stress fulani. Lakini sasa kiongozi, nimerudi sana mafani wangu, msiboeke, mambo ndo yale yale yale.
So account yako bado iko active pale YouTube ama juu eh?
Akaunti yangu ni vile naiangalianga YouTube inajiita Voka wa Bungoma, iko dormant kwa saa hii, lakini vile tumeanza hivi najua mambo itakuja kuwa mazuri hivi karibuni.
So nikuulize, ulikuwa umeenda wapi ndio vitu zako zikapotea? Like ni ama ulikuwa umeleta mrembo akakuibia kwa nyumba? Najua siku hizi vijana huko Nairobi tumekuwa na shida kidogo kidogo. Ni mrembo ama ni maboys tu mtaa?
Unajua hii Nairobi, unajua mi naweza kuwa maybe best yako, lakini maybe unitakii mazuri ama mi sikutakii mazuri, so unaona hii kitu yenye uko nayo unajua.
So okay, ni changamoto gani umepitia ukiwa huko nje juu sasa huko umeongea, so ni changamoto gani like ulikuwa unaenda huko nje?
Mi niliona juu nilikuwa na stress mingi, maisha ikakuwa ngumu kidogo, na unajua nilikuwa nategemea hii YouTube, kamera zangu zilienda, simu kubwa kubwa zenye nilikuwa nimejikaza kununua zikapotea hivyo. Sasa mimi nikafika mahali nikaona kuna maisha ingine, nikaamua kuingia kwa msitu kidogo, lakini nashukuru Mungu, mi ndo huyu nimerudi sasa, niko live, tutaendelea kuwa na nyinyi na vitu moto moto ninaanza kuziweka hivi karibuni.
So ni expectation gani una after so umerudi una expect like utakuwa aje like na mafans wako, utabolt ama like utakuwa nao karibu karibu ukiwa ukitupea vitu moto moto, ama bado tu utaenda umekuja alafu utarudi?
Saa hizi nashukuru Mungu ile kipawa amenipea niko nayo, lakini sasa mimi mwenyewe nimeilalia, lakini kitu naomba mambo yangu itasimama na vitu moto moto nimeziandaa, na nyinyi mafani wangu msikufe roho, bado niko na nyinyi na pia na nyinyi endelea kusimama na mimi.
Okay. So umesema akaunti yako pale YouTube ni gani ndio mafans wajue maybe wa subscribe ni nini?
Naitwa Voka wa Bungoma, Voka wa Bungoma mwenyewe. Ukiingia hapo, hebu ni support kidogo ndugu zangu.
Okay, my people, as umesikia ni Voka Bungoma, mnaweza mpea support pale, msubscribe, like, comment as.